Sasa hivi ni nafasi ya ndugu yangu, rafiki yangu Abu Shuraim. Abu Shuraim ni kijana mwanaharakati ambaye ana dori kubwa sana katika da'wa, kulingania watu kwa mitindo ya kisasa kwa kupitia mitandao. Afanya kazi kubwa sana, alingania watu katika Uislamu, ajenga visima akishirikiana na wana AQ with Youth na Sheikh Yusuf Abdi na wengineo. Leo tutampa nafasi hapa, na mwaka jana bila kusahau kuambia kuwa mwaka jana aliweza kuwapatia zawadi waliohifadhi Qur'ani kwa kupitia AQ with Youth, akatoa 30,000, lakini tutaraji mara hii hazitakuwa tena ni 30, ima zitakuwa ni zaidi ya hapo, ama atajua yeye mwenyewe ile ambapo kwamba atakayekutoa. Mwenyezi Mungu inshallah awajaze kheri na Mwenyezi Mungu akuwafikie kwa kila hatua zako. Shukran jazila.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Tumelala nini jamaa? Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillah walhamdulillah wassalatu wassalam ala rasulillah wa ba'd. Jambo la kwanza, napenda kuwafikishia salamu kutoka kwa chairman wangu wa AQ with Youth, Sheikh Yusuf Abdi. Yeye alikuwa awe na sisi katika hafla hii tukufu, lakini kwa sababu ya dhurufu na harakati mbalimbali ambazo zimefanana na harakati hii ambayo inaendelea, basi hakuweza kuwa na sisi, lakini kiroho yuko na sisi. Lakini pia napenda kwa niaba ya AQ with Youth kuipongeza markaz ya Habib Saleh, markazi ambayo imeweza kulitengeza jahazi hili la kuwahifadhisha watoto wetu Qur'ani, na wala si hilo tu, bali pia markaz kama hii ikaweza kulisukuma gurudumu ambalo limeachiliwa na Sayyid Habib Saleh, gurudumu la taalim. Kwa hivyo si kuhifadhishwa tu watoto wetu Qur'ani, bali pia taalim imewekwa mbele kupitia markaz kama hii. Sisi tuwapongeza au tuwaipongeza markaz kama hii kwa sababu hakuna kitu kikubwa kama taalimu. Bila ya taalimu watoto wetu kupata kwa mashehe wetu, basi hawatoweza kuijua dini yao, kumjua Mola wao, kujua Uislamu, kumjua mtume wao. Lakini pia nitaendelea kuwapongeza waalimu, na si tu waalimu wanaosimamiwa na Markaz Habib Saleh, bali waalimu wote kwa jumla katika Kenya nzima, kwa sababu ukitembelea katika madaris mbalimbali ni percentage kubwa ya madaris walimu wanajitolea, wanasomesha bure, kwa sababu shilingi 3,000 kwa mwezi, 10,000, hayo si malipo ya kumfanya mwalimu aweze kujikimu kimaisha, mwalimu ambaye ana familia, ana mke, ana watoto. Kwa hiyo twasema ya kwamba walimu wetu wa madaris wamechukua nafasi kubwa kwa kujitolea kuwasomesha watoto wetu. La kusikitisha ni upande wa wazazi. Ikiwa leo kazi mnaiona ndio hii, watoto wanaisoma Qur'ani kwa ufasaha, watoto wanaisoma Qur'ani kwa uhodari, watoto wanaisoma Qur'ani kifua mbele kwa moyo. Mimi hivi sasa nazungumza Kiswahili natetemeka, lakini Watoto wetu waliokuja hapa wamekuja kuyasoma maneno ya Mwenyezi Mungu kwa moyo, hali ya kuwa wana ushujaa bila kutetemeka. Na ushujaa huu na hifdhi hii ambayo kwamba waliweza kuitumia, hawakuweza kuitumia ila ni kupitia walimu wao. Kwa hivyo tunasikia uchungu sana sisi pale walimu wanapojitolea kuwasomesha watoto wetu, kisha wazazi wakakataa kuwaleta watoto madaris kusoma. Leo tuna habari ya kwamba wako baadhi ya wazazi wameshirikiana na walimu wa shule kuhakikisha watoto wasijue dini yao, watoto wasiende madrasa kumjua Mola wao na kuujua Uislamu. Pamoja na kuwa hao kuwa sisi katika ratiba zao, Wizara ya Taalimu wametuwekea wazi ya kwamba ni makosa walimu wa madrasa, walimu wa shule kusomesha zaidi ya wakati ule ambao wamepangiwa. Lakini leo wazazi wa watoto wetu hawa ambao wakikosea, pale anapokukosea heshima huwa ukimkarapia, wakati wewe ndio uliosababisha yule mtoto wako kukosea adabu kwa kutompeleka madrasa kukaa na mwalimu kwa masaa mengi. Wazee wetu wa zamani utawaona wao walikuwa na adabu na heshima ya kuheshimu wazazi, ni kuwa wao walikuwa wana muda mrefu kukaa na walimu zao wa madrasa, kwa sababu kila akikaa mtoto karibu na mwalimu kwa muda mrefu, basi si tu anachukua ilmu kwa yule mwalimu, bali anatakhallaq na tabia zake. Ndipo utaona wale watoto ambao labda hawakuwa na nafasi ya kwenda katika madaris ya shule, wako madrasa wakawa wamekaa na mwalimu sana, utamuona si tu amechukua taalimu kwa yule mwalimu, bali hata katika kuvaa pia, katika kuzungumza, katika kuvaa kofia, mwalimu akivaa hivi na yeye aivaa. Lakini ikiwa watoto wetu hawatakuwa na nafasi hiyo, basi bila shaka hawatoweza kutakhalaq na tabia zile za watu wazuri ambao ni walimu. Na mimi napenda niwaambie wazazi ya kwamba mtoto wako iwapo atakosa ilmu na iwapo atakosa maadili, basi ujue masulul awwal wa kuulizwa kesho siku ya kiyama ni wewe, hakuna mwingine. Ya ayyuhalladhina amanu qu anfusakum wa ahlikum nara. Ni Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala asema ya kwa siku ya kiyama utakapokuulizwa kuhusu nafsi yako, je, ulitenda mema ili uingie katika janna? Ndiyo, nimetenda wema. Utajibu haraka haraka, lakini utaambiwa qu anfusakum wa ahlikum nara, kuna wake zako, kuna watoto wako. Je, uliwaweka katika barabara ya kisawasawa? Na tuelewe ya kwamba kila wewe ukijitia hamnazo kwa watoto wako ukahuwashughulikii, wako watu ambao hivi sasa umekaa imara kuhakikisha wameweza kumpoteza mtoto wako. Wako watu hivi sasa wamekaa imara kuhakikisha mtoto akikaa vibaya wamemuingiza katika mukhaddirati, na wakimuingiza katika mukhaddirat ndio washamkosesha akili, ndio mtoto kama yule ashapotea. Wako baadhi ya watu hivi sasa ya vikundi ambavyo vimekaa imara kisawasawa, kumwangalia tu mtoto wako akikaa vibaya washamtia katika lewati. Yule mtoto wako ambaye kuna watu wamewalea watoto wao malezi mazuri, wamewafuatilia mpaka wakitarajia baada ya mwaka mmoja watavuna matunda, lakini wakorofi kama hawa kukosa stepu kidogo tu mtoto kama yule wakamharibu, wakamvunja mvunja, akawa hafai tena. Kefi wewe unaikaa ukasema hutaki kumpeleka madrasa kupata taalimu, kupata maadili ya Uislamu, na hutaki kumfuatilia mtoto wako. Mwisho ni kuwa niligusiwa pia nielezee kuhusu masala ya AQ with Youth, ya kuwa labda ni kikundi gani nini. Kusema kweli siwezi kuelezea kuhusu malengo ya AQ with Youth wala kazi zake kwa sababu ni marefu, lakini kwa yule ambaye ataka kuijua AQ yafanya nini, malengo yake, basi ni aingie kwa channel ya Abu Shuraim na channel ya Sheikh Yusuf Abdi, atapata mengi ambayo kwamba alikuwa hayajui. Lakini tu nikigusia haraka haraka ni kuwa malengo yetu sisi AQ with Youth tulianzisha Kwa kuweza kuwasaidia vijana, kuwanyanyua kitaalimu, kibiashara, kimichezo, kimaadili na kidawa. Na ukitaka kuyajua hayo, kuyahakikisha, utayaona kupitia channel mbili kama hizo ambazo tumeweza kuwaelezea. Vile tulivyofanya mwaka jana ndivyo tutakavyofanya mwaka huu inshallah. Nikifika, tunania kesho turudi Mombasa, nikifika nitakutumia inshallah kwa M-Pesa 30,000. Lakini napenda nizungumze na watazamaji wangu wapendwa, niwaambie itakuwa si haki, kwa sababu amezungumza rafiki yangu shekhe wangu Ahmad ya kwamba ana matarajio kuwa hazitokuwa ni 30,000 katika mwaka huu, zitakuwa ni zaidi. Na mimi nasema tunahitaji 100,000 ili tukichanganya na 30,000 hizi ziwe ni 130,000. Na nina imani haziko mbali, kwa sababu jana tulitangaza tangazo la yule kijana ambaye alikuwa ana uvimbe katika shavu lake, na tukasema tunataka 200,000, na alhamdulillah hivi sasa tunavyozungumza kijana kama yule tushapata ufadhili wake. Wako baadhi ya wafadhili wetu ambao nimejaribu kuwaeleza kuwa tayari ufadhili ushakamilika, kijana wetu atakwenda kutibiwa hapo Malindi, wakawa wameregesha pesa zao. Twasema hizo pesa msiregeshe mfukoni, bali zileteni tuweze kukamilisha hii hisabu ambayo tumeweza kuelezea. Jazakumullah khair. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Usiingie tu ukatizama, bali usisahau na kusubscribe. Lazima ukiingia Abu Shuraim usubscribe ili uweze kupata yote yanayoendelea katika channel kama hiyo. Bila shaka kuna mingi mazuri. Mwenyezi Mungu akujaze kheri ndugu yangu Abu Shuraim, na hivi ndivyo inavyotakikana. Hatuwezi kwenda sisi kwa dawa ya mazungumzo peke yake, bila shaka tuhitajia, tuna wanafunzi ambao kwamba wasimamiwa, kuna watu ni wagonjwa wahitajia kupatiwa matibabu, kuna vijana ambao kwamba hawana kazi wahitajia wapewe vianzilizo za kazi waweze kufanya kazi. Hivi ndivyo tutaweza kubadilisha jamii yetu kidogo kidogo, penye nia pana njia. Tukiendelea na ratiba yetu, tutapenda tumuite tena hapa, kama tulivyofahamishwa kwa kunao waheshimiwa wetu, kunao wageni wetu, kuna kasida zitakazokuja mbeleni na kuna mambo kadha wa kadha tumeyapanga kwa ajili ya shughuli kama hii. Lakini kwa sasa twendeni moja kwa moja mpaka katika mji mkongwe, tunaweza kusema ni kama mji uliokuwa na hadhara katika kaunti ya Lamu, nao ni mji wa Siu, mji uliokuwa na viwanda mbalimbali wa kutengeneza viatu, vitabu, mpaka msahafu wa zamani zaidi katika kaunti ya Lamu wapatikana katika kijiji hichi au mji huu wa Siu. Naye si mwingine atakayekuja kutusomea kutoka Siu ni Imran Sufi mwenye kutoka Markazul Irshad Siu. Markazul Irshad Siu, Imran atakuja kutusomea. Yeye amehifadhi juzu 13. Tungemwona pengine umri wake hajafika miaka 13, lakini juzu amezihifadhi 13. Mwenyezi Mungu awajaze kheri walimu, wazazi na wanakamati wa Markazul Irshad kwa juhudi yao kubwa. Falitafadhal.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وما أرسلناك إلا مبشرا ونذيرا. قل ما أسألكم عليه من أجر إلا من شاء أن يتخذ إلى ربه سبيلا. وتوكل على الحي الذي لا يموت وسبح بحمده وكفى به بذنوب عباده خبيرا. الذي خلق السماوات والأرض وما 6 أيام وما بينهما في 6 أيام ثم استوى على العرش. الرحمن فاسأل به خبيرا. وإذا قيل لهم اسجدوا للرحمن قالوا وما الرحمن؟ قالوا وما الرحمن أنسجد لما تأمرنا وزادهم نفورا. تبارك الذي جعل في السماء بروجا وجعل فيها سراجا وقمرا منيرا. وهو الذي جعل الليل والنهار خلفة لمن أراد أن يذكر أو أراد شكورا. صدق الله العظيم.
Shukran, shukran au arada shukura. Tukushukuru na sisi vile vile kwa kuwa umesoma Qur'ani kwa makamu ya Hijaz, na vile vile bila kumsahau mzee wetu Mwenye Abdallah. Hii Madrasatul Irshad ni moja katika taasisi zilizoasisiwa na Mwenye Abdallah Said Abdallah Sagaf, Mwenyezi Mungu amrahamu, ainawirishe kaburi yake. Anayefuatia sasa hivi ni Abdul Wahhab Muhammad Musa, ni individual huyo, Shela. Huyo amehifadhi. Kumbe waweza ukahifadhi hata ukiwa nyumbani mwenyewe, waweza ukahifadhi. Na dalili ni huyu bwana Abdul Wahhab Muhammad Musa amehifadhi Qurani bila kwenda hata madrasa, lakini bila shaka kuna mwongozo ameupata, sawa ni kwa mwalimu ama ni kwa shekhe, lakini ni juhudi nzuri kwa mtoto wetu Abdul Wahhab kutoka Shela, amehifadhi juzu 9. Falyatafadhal.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. أقم الصلاة لدلوك الشمس إلى غسق الليل وقرآن الفجر إن قرآن الفجر كان مشهودا. ومن الليل فتهجد به نافلة لك عسى أن يبعثك ربك مقاما محمودا. وقل رب أدخلني مدخل صدق وأخرجني مخرج صدق واجعلني من لدنك سلطانا نصيرا. وقل جاء الحق وزهق الباطل إن الباطل كان زهوقا. وننزل من القرآن ما هو شفاء ورحمة للمؤمنين ولا يزيد الظالمين إلا خسارا. وإذا أنعمنا على الإنسان أعرض ونأى بجانبه وإذا مسه الشر كان يئوسا. صدق الله العظيم.
Shukran. Bila shaka tumesema kuwa huyu hatoki madarasa yote, lakini nina imani kuwa ni mama. Al-ummu madarasatun in a'dadtaha a'dadta sha'ban tayyiba al-araqi. Mama ndio alofanya kazi hii, ikiwa si mama basi ni baba, kumaanisha wewe mzazi, sawa uwe mama sawa uwe ni baba, waweza vile vile ukamfundisha mtoto wako na akaweza kusimama pahali kama hapa Na akasoma Qur'ani kwa uzuri kabisa. Mwenyezi Mungu awajaze kheri wazazi wa huyu Abdul Wahhab kwa kusoma Qur'ani. Abdul Halim Hafidh, Abdul Halim Hafidh, jina lenyewe la babake ni Hafidh na yeye lakini ni Hafidh al-Quran. Falyatafadhal, kutoka Abdul Halim Hafidh Ahmad Albayan Shela. Tena huyu jina lake ametaka kuthibitisha kuwa yeye ni hafidh, na si kuwa ni hafidh juzu moja wala mbili wala tatu wala tano wala 10 wala 15, bal ni hafidh juzu zote 30. Takbir!
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. أولا يرون أنهم يفتنون في كل عام مرة أو مرتين ثم لا يتوبون ولا هم يذكرون. وإذا ما أنزلت سورة نظر بعضهم إلى بعض هل يراكم من أحد ثم انصرفوا صرف الله قلوبهم بأنهم قوم لا يفقهون. لقد جاءكم رسول من أنفسكم عزيز عليه ما عنتم حريص عليكم بالمؤمنين رؤوف رحيم. فإن تولوا فقل حسبي الله فإن تولوا فقل حسبي الله لا إله إلا هو عليه توكلت وهو رب العرش العظيم. صدق الله العظيم.
Ahsant, ahsant, barakallahu fika. Amesoma Qur'ani na haya aliyosoma leo si kwa ndio yote anahifadhi, amehifadhi juzu 30. Mwenyezi Mungu amhifadhi mtoto wetu Abdul Halim Hafidh. Hakuwa kama yule Abdul Halim Hafidh mwimbaji, yeye amekuwa ni Abdul Halim Hafidh wa Qur'ani. Allah, Mwenyezi Mungu amhifadhi. Na hii ndio uzuri wa kuita watoto majina mazuri. Tusitegue majina kwa Google. Google ikikwambia jina hili ndio nayo utakwenda, angalia majina mazuri kama hiyo Hafidh, jina Muhammad, majina mazuri. Lakini Mwenyezi Mungu inshallah peke yake ndio mwenye kumhifadhi Abdul Halim, amjalie ahifadhi na adumu nayo Qur'ani. Ahmad Ibrahim Abdi kutoka Masjid Maryam Shela. Ahmad, somo yangu. Ibrahim jina la mtume, kisha ametoka Masjid Maryam. Naona kimo chake ni kirefu, hataki kuwapatia shida ya kumtuza, wengine hawatomfikia. Pale tafadhali, amehifadhi juzu ngapi? Si kimo kirefu tu, na alihifadhi ni marefu zaidi, ni juzu 30. Takbir!
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ألا إن أولياء الله لا خوف عليهم ولا هم يحزنون. الذين آمنوا وكانوا يتقون. لهم البشرى في الحياة الدنيا وفي الآخرة لا تبديل لكلمات الله ذلك هو الفوز العظيم. ولا يحزنك قولهم إن العزة لله جميعا هو السميع العليم. ألا إن لله من في السماوات ومن في الأرض وما يتبع الذين يدعون من دون الله شركاء إن يتبعون إلا الظن وإن هم إلا يخرصون. هو الذي جعل لكم الليل لتسكنوا فيه والنهار مبصرا إن في ذلك لآيات لقوم يسمعون. صدق الله العظيم.
Ahsant. Barakallahu fik. Mwenyezi Mungu awahifadhi watoto wetu. Mwaka jana tulipata bahati na sisi, ili tuweke wazi ili jambo, mwaka jana tulipata bahati mtu akatuahidi kuwa atatupelekea watoto wetu umra, lakini twataraji haikuwezekana kwa sababu moja au nyingine. Lakini tuambia bado watoto wetu vile vile twatamani watoto wetu nao wapate zawadi ya kwenda kuiona nyumba Mwenyezi Mungu Al-Kaaba, waende kuona pale pahali ilipoteremshwa Qur'ani, ili wazidi kufungamana na Qur'ani, na waende kumuona yule ambaye aliyetuletea sisi Qur'ani, kumzuru Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Milango iko wazi, na yote atakayekuifanya kheri kama hii, milango ya kufanya kheri kama hii ipo wazi kabisa. Nafikiri tumesikiliza Qur'ani, tumesikiliza yaliyozungumzwa. Sasa hivi tunataka turudi kwa Firqatul Habaib kidogo, watuburudishe, watusikilizishe, watupatie kile ambacho kwamba kitakachokuwa ni katiti, ni tamu, kisha baadaye ndio tuweze kuendelea. Tupenda kuwafahamisha baada hapo itakuwa ni kueleza matokeo ya waliohifadhi Qur'ani, na vile vile tutapenda kuwafahamisha kuwa tunaye hapa spika wetu wa bunge la Lamu, na huyu bwana si spika tu, ni spika plus, kwa sababu alikuwa ni MCA kisha baadaye akachaguliwa tena nani? Ni spika. Leo yuko na sisi, atakuwa na nafasi yake vile vile, na vile vile tunaye MCA wetu wa Mkomani atakayemkurubisha spika kabla hajazungumza. Wote hao, na tunaye vile vile Maulana Al-Qadhi, tunaye Sheikh Adnan, tunao wageni wingi kabisa wamehudhuria mpaka kutoka sehemu za mbali za Komoro. Vile vile ninaye namuona Said Muhammad yuko hapa, amekuja kutoka Moroni kuhudhuria musabaka kama huu. Mwenyezi Mungu awajazi kila la khair. Firqatul Habaib, falyatafaddal mashkura majura.
To get more videos of Abu Shuraim, don't forget to subscribe, like and share. May Allah guide and bless the person who shares the videos.